Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amewachana TFF kwa kuizuia timu ya Simba kutumia uwanja ulioko Zanzibar. Katika andiko lake, Jemedari ameandika hivi: Simba wanataka kucheza Zanzibar, kanuni zinakataa, TFF wanagua ya kuambia haiwezekani. Simba waliomba kutumia uwanja wa Amani mapema tu walipofika Mapinduzi Cup, katika hali waliopokelewa nayo kwenye kampeni ya Visit Zanzibar. Simba walituma maombi kwa TFF kutokana na viwanja walivyokuwa wakitumia kufungiwa uwanja wa Benjamin Mkapa Uhuru, hivyo mechi zao zote za ligi FA Cup wakaomba ziwe Amani Stadium. Bodi ya ligi wakawa wanapanga ratiba mpya. Sasa wakaulizwa, Simba uwanja wenu ni upi? Simba wakasema tushapeleka maombi rasmi kwa TFF, tunasubiri majibu. Bodi imebidi nao wasubirie. TFF inasita kutoa majibu, muda wa mechi za FA umefika, wanatoa ratiba na kuwauliza Simba uwanja wenu ni upi? Simba wakasema majibu mnayo nyie, maana maombi yetu yapo kwenu. Ikabidi TFF washindwe kuandika uwanja, waweke TBD. TFF inasita kujibu barua Simba, maana ni mtego mkubwa sana kwao. Aidha kukubali au kukataa kunaweza kuleta mada nyingine mpya katika uwanda wa kisiasa, ingawa katika mpira wana mamlaka hayo na uwezo wanao. Kingine ni uoga, maamuzi ya Usimba na Uyanga tu, lakini Zanzibar si ndo kuna Kizimkazi ambapo juzi tulisherekea birthday na hii inayo wafikirisha ile mbaya, lakini kanuni za ligi kuu toleo la 2023 zinakataa kata kata. Uone kanuni ya 9.4 kuhusu uwanja. Kama haiwezekani, mnapaswa kuwajibu kwa muda mwafaka, sio kwa kuviziana tu ili timu ichague uwanja mwingine, sio kupiga na dana huku muda unaenda. Mpaka sasa bado siku mbili, timu hazijui zinacheza uwanja upi katika FA. Simba na Tembo tarehe 31 mwezi wa kwanza. Mnawezaje kwa kurupua Tembo kutoka Tabora wakati walipaswa kujua wanacheza wapi kitambo? Hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari akiwachana TFF ukweli kuhusiana na kanuni ambazo wao wameziandika, huku wakigoma kusita kujibu maombi ya Simba kutumia uwanja wa Amani Zanzibar.